Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Nina.
Mtumishi, ndio jina lako unaitwa Elimu ya Mungu?
Nimeandika elimu ya mjinga.
Naam.
Nimeandika elimu ya mjinga ni majungu.
Ah, basi mimi naona hapa inaonekana kipande tu.
Ndio.
Amina, uko wapi mtumishi?
Ndio.
Uko Usevya?
Ndio.
Usevya, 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 Usevya.
Watatu.
Okay. Hawa kwenye skrini ndo watoto wako.
Ndio.
Wako wangapi? Wako wawili hawa?
Wawili.
Wako wawili.
Ndio.
Mbona kama namuona watatu lakini sio kama yuko kwa hapa. Na? Halo?
Hello.
Halo?
Halo? Unakusikia?
Una mke?
Ndio.
Hawa watoto wawili hawa ndo watoto wako tu.
Ndio.
Aisee. Aisee, aisee, aisee. Mungu akusaidie sana. Amen. Kuna kitu nakiona hapa sielewi. Sasa si nashindwa kuelewa hii statement. Sasa naona utakiwa uwe na watoto watatu. Sasa sijui kwa nini wewe unaniambia una wawili.
Kwa sababu
Na
kwanza iliharibika.
mimba ya ngapi?
Kwanza kabisa iliharibika.
Ah, hapo sasa ndio umenyosha maelezo. Ulitakiwa uwe na watoto watatu, si ndio hivyo? Wewe ulitakiwa uwe na watoto watatu, sio wawili. Ndio maana nimeshangaa nikasema mbona naona tatu alafu unaniambia wawili. Mungu akubariki sana mtumishi, na Mungu akufungue katika kifungo cha uchumi, kwa sababu naona it's like kwenye mambo ya uchumi kuna vitu ambavyo mizimu ya kwenu imekupiga. Umeona? Mizimu ya kwenu inakupiga, inakupinga kwa habari ya uchumi wako. So unatumia nguvu nyingi sana kuweza kuraise baadhi ya vitu kwenye maisha yako, lakini Mungu yuko pamoja na wewe, akusaidie, akutie nguvu. Aliyekualika kwenye grupu nani?